BMP TV Professional Update.
Bwana, uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, ni Says the Mr Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea mbele yako ya tuna mzee wetu hapa ambaye tumeona si vyema tuweze kuja kumtembelea kidogo, tuweze kupiga naye story moja mbili tatu, na nafikiri kuwa unaweza ukajiuliza ni anahusika na nini, bali ni ndugu yake au ni mmoja kati ya familia ya ndugu yetu aliyetuacha ambaye tulikuwa tukishiriki naye kwenye mambo ya entertainment, ambaye ni anaitwa Baby, ambaye tumemzika kwa hapo nyuma, na hivyo tukaona si vema tuweze kufika kama BMP TV Online ili tujue ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye upande huu hapa wa familia. Habari za sasa hizi?
Ni salama, tunaendelea vizuri, ndio tunaendelea afadhali afadhali.
Naendeleaje hapa nyumbani?
Karibu.
Asante sana, tunashukuru. Kwanza BMP TV Online imefika hapa kama media. Nafikiri kuwa tumefika hapa ni kwa nia tu ya kutaka kuja kuwaona, pia kuweka hata mkono wa pole kama BMP TV Online, na pia tu kufahamu taarifa za kuhusu ndugu yetu aliyetuacha kwa hapo. Hivi kwanza unaweza ukatuambiaje kama mwanafamilia kuhusu msiba wa dada yetu?
Ndiyo bo, nijitambulishe kwanza, mimi ni kama mjomba wa marehemu Alinda, na kuhusu msiba ulivyotokea, tunashukuru kwanza, tunashukuru ushirikiano wenu na mwitikio wenu kwenye hili tatizo. Unajua, wanamjua ndugu wakati wa shida, kwenye kipindi kigumu hiki mmetushiriki sana, tushukuru kwanza kwa hilo.
Asante sana, tunasema asante na sisi pia.
Ndiyo, ila kwa taarifa ya marehemu hajaumwa. Yaani mimi nimemuona saa 10, nimefika kwao saa 10 hadi saa 12 ya usiku ule, alikuwa vizuri, amenisindikiza, alikuwa na afya nzuri. Ila ghafla saa 6 za usiku ndo nikaja kugongewa, ameanguka mizirai. Tukapelekwa hospitali kule, wakajaribu kumshughulikia, lakini ndo hivyo tena, Mungu akawa amemchukua hivyo bila kuumwa, bila shida yoyote. Kwa ni manunguniko pia, ni ametuacha kwenye njia panda, hatujui tuseme shida ni nini mpaka tumeishiwa kama familia.
Asante sana. Nafikiri kuwa sio kila mmoja ambaye labda aliweza kufuatilia ratiba za mazishi ambazo ziliweza kupanda kwenye media tofauti tofauti ya dada yetu. Hivi unaweza ukatuambia kiufupi kuwa majina yake kamili, miaka na hata nini kilichomsibu nyinyi kama familia mkatangaza pale kuwa amefariki na kitu fulani?
Kiukweli majina ya marehemu alikuwa anaitwa Alinda Akili Baby, ila hiyo jina ya Baby ndio ilikuwa maarufu sana. Pia kwa umri alikuwa anabakiza miezi 2 aeneze miaka 20. Alikuwa na miaka 19 na miezi yani. Pia amemwacha mtoto. Alikuwa amejifungua mtoto wa kiume ambaye amebaki na miezi 5, bado mchanga sana. Pia kuhusu kifo ni hivyo, hatujui tuseme ni nini. Mimi nimeonana naye.
Ila kwa kile ambacho familia kama familia mlitangaza pale kwenye msiba,
Kwenye msiba sidhani kama kulitangazwa kipi labda.
mimi ninachoikumbuka kama nilisikia pale kuwa wameongea labda ni pressure.
Unajua hospitali ile inatokana sana waganga walivyompokea. Ni wao wamesema ni pressure. Lakini alikuwa hana skendo za pressure, alikuwa hana hizo matatizo ya pressure, alikuwa hanaga sana. Labda anaweza imeibuka sababu alikuwa na mwezi mmoja tu amerudi pale nyumbani kutoka kule alipoolewa. Labda atakuwa yameanza anza huko, sababu kile ambacho dokta amesema ndo kile mnatembelea. Ila sisi kama watu ambao hatuna experience kwenye masuala ya afya hatujui tuseme ni nini. Ila kwa mtazamo wao basi wakaona ni pressure. Ni hicho labda.
Asante. Kwanza mimi niseme pole sana kwa sababu kwa hii taarifa, japokuwa siku ile ya mazishi familia kama familia mjataka kuweka bayana na kutaka kujuza watu kuwa ameacha mtoto wa umri gani. Nafikiri kuwa hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho ndugu au dada wanaweza kakifaidikia kupitia BMP TV Online na kufahamu hivyo kuwa dada yetu mfanyakazi mwenzetu kwenye entertainment hizi hapa za media Alibahatika kujifungua mtoto wa kiume ambaye alimwacha na akiwa na miezi 5. Kwa hiyo hiyo ni huruma sana. Na pia hivi mpaka sasa hivi malezi yake yakoje ya mtoto huyo?
Kiukweli malezi yake ni magumu kidogo. Unajua mtoto wa miezi 5 hajakunywa hata uji, bado ananyonya. Kwa hiyo inabidi kumhudumia maziwa. Sasa kwenye hali kama hii ya ghafla, tunapambana pambana hivyo, tukipata mtu wa kutusaidia. Unajua maisha yenyewe sasa hivi magumu, ila anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, ingawa hawezi akawa vizuri kama vile angekuwa na mama yake. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mazingira yake.
Kwa hivi kuna namna moja ama nyingine ambayo amejaribu kutengenezewa mazingira ili aamini kuwa mzazi wake anaye.
Unajua bado ni mchanga na kuna ile nguvu ya mzazi na mtoto. Anaweza kuwa ameihisi lakini hana jinsi, lazima avumilie. Kwa hiyo tunamulea kiivo, bibi yake ana mshikashika, mkubwa wake marehemu, mdogo marehemu, vile vile wanajaribu kumulealea.
Na vipi kwenye upande wa kule ambako sister yetu alikuwa akiishi, ambako ni huko kweni kwake, mpaka afikie namna moja ama nyingine ya dokta kama dokta kutangaza kuwa amefariki na pressure? Na tukiangalia umri wa dada yetu na kidogo na ugonjwa huu wa pressure ni kama vile vitu vimoja ambavyo viko different, lakini na ni vile tu labda ni mshtuko wa moyo na kufikiria sana kwa kile ambacho alikuwa akikiishi huko, ya ameacha shule na kuamua kuolewa, lakini tena mtu ambaye amemfuata tena ndo amemletea mambo kama nayo ya kumtenga. Vipi hiyo nyingine haiwezi ikawa ni sababu ya kusema kuwa lazima pressure iwepo?
Sema unajua kuna vitu vingine vinakuwa viko moyoni labda haujavidhihirisha, lakini kwa maendeleo yake, kwa mkao wake pale nyumbani alikuwa yuko vizuri. Alikuwa yuko vizuri, sidhani kama inaweza ikawa chanzo, hapana, sidhani. So unajua kuna mambo mengine yanakaa moyoni. Kama haujaitosha basi watu hawataifahamu. Ni hilo.
Asante sana. Na hivi tuseme kuwa mpaka sasa hivi vipi uhusiano kati ya upande wa pili kule ambako ni ukweni kwa dada yetu na huku nyumbani, kuna uhusiano kabisa ambao ni mzuri mpaka sasa hivi?
Bon, uhusiano, unajua uhusiano hawezi ukawa mzuri kiivo na hawezi ukawa mbaya. Ni familia mbili tofauti. Bon, alivyoamua hivyo tukaviacha hivyo, hatukufuatilia chochote. Na unajua hii ni maisha. Hii ni maisha, tupo duniani, kila mtu anaangalia kule anapoelekea. Mtu akikukataa unamwacha. Na kikusogelea unamsogelea. Kwa hiyo sidhani kama hakuna chochote kuhusu hilo.
Hivi mjomba kama mjomba ambaye kabisa kwa lugha nyingine watu wengi waga wanatumia kuwa mjomba ni mama, hivi kiupande wako kabisa unaweza ukawa na asilimia ngapi za kuamini kuwa labda dada yetu labda kwenye kifo chake kuna mkono wa mtu pia?
Unajua ile inatokana na hali ya mtu. Mimi binafsi ni Mkristo, namwamini Mungu na naamini kama hakuna mtu anayekuwa na nguvu duniani isipokuwa Mungu, yule aliyeumba mbingu na dunia. Kwa kukiwa mkono wa mtu atalipwa, pasipokuwa mkono wa mtu, yani Mungu atakuwa ameruhusu. Hivyo vyote mimi tumemwachia Mungu. Tumemwachia Mungu afanye mapenzi yake. Sababu kila kitu kinalipwa hapa hapa chini ya jua. Ikiwa mema yanalipwa, ikiwa mabaya yanalipwa. Kwa hatuna wasi kuhusu hilo, tunaacha Mungu afanye mapenzi yake.
Asante. Kupitia hii BMP TV Online hapa kama media, tungekuomba kidogo ujaribu kutoa kauli ya mwisho ya kwa kutumia fursa hii hapa kupitia media yetu hii hapa ya BMP TV Online, kwa neno lako la mwisho kupitia msiba wa dada yetu kwa umma ambao wanakutizama sasa hivi kupitia hii BMP TV Online.
Ndiyo, neno langu la mwisho ni kama tu ushauri pia hamasa. Kwanza ni shukuru TV za hii maeneo tunayoishi. Pia niombe watu au vijana wengine wakiwa kwenye makundi yoyote, kama ni ya TV au makundi yoyote ile ya maendeleo, wajitahidi kuishi kwa amani. Hata kama ataacha atoke kwa nia nzuri, sababu inamtengenezea CV nzuri ya baadaye, ni future ya baadaye. Sababu kwenye msiba huu kweli tunanungunika, tumempoteza mtoto wetu, lakini tumefarijika niseme kupitia matendo yake mazuri aliyokuwa anafanya sehemu pote alipokuwa anapita. Kwa hiyo inatupa sisi nafasi ya Farijika haraka, pia kuhamasisha vijana wengine, ukiwa kwenye taasisi fulani fanya vizuri, sababu haujui kesho itakokuja kesho ni ipi. Lingine ni kuhusiana na mazingira ya ujana. Ningeomba kila mtu kwa nafasi yake ajifunze kitu, ajifunze jinsi ya kuishi. Tuwe na mazingira ya kujitahadharisha na mambo fulani fulani, sababu maisha ni marefu na kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Ndio.
Okay, asante. Nafikiri kuwa shauri hilo limeweza kufikia vijana wenzangu. Tumeambiwa kuwa taasisi ni kitu kimoja ambacho ni kipawa, ni talent ambayo mtu amepewa. Nafikiri kuwa dada yetu aliyetuacha hapa ambaye ni Alinda Baby, nafikiri kuwa hangekuwa anaishi na watu vizuri. Sidhani kama kuna watu ambao wangetoa ushirikiano na kuweza kushirikiana na familia. Kwa hiyo nafikiri kuwa tujaribu kulea nafasi ambazo tunazozipata kwa wakati wowote ule, iwe ni taasisi, iwe ni maeneo gani. Cha muhimu tu iwe ni mambo ya kuleta maendeleo. Nafikiri kuwa taarifa hiyo imeweza kufika. Na pia watu kama BMP TV Online hapa kama kampuni, nafikiri kuwa tuliongea kuwa ni mojawapo ya kitu ambayo tuna nia ya mojawapo ya sisi kufika hapa ni kama hii hapa mkono wa pole ya wa kutoka BMP TV Online kwa hiki ambacho mliweza kwenda kukipata nyinyi kama familia.
Haya, tunashukuru sana kwa upendo huu. Naomba ili lisiishie kwetu, liendelee hata kwa wengine, sababu tunaishi na matatizo. Ndio. Shukrani sana, Mungu awabariki kwa kumetoka na apazidishe.
Asante sana. Mimi naye niseme pia asante, na nafikiri kuwa hivi ndio tunaweza tukatamatisha kipindi chetu hichi hapa, kiongozi.
Haya, asante, shukrani. Nafikiri tena.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Mr. Orange, ndiyo kama na hivi tumetamatisha kipindi chetu hiki ambacho tulikuwa na mjomba wetu kutoka kwenye familia ya sister yetu ambaye ni Alinda Baby. Zingatia kitu kimoja kuwa fahamu kuwa ameacha mtoto wa kiume ambaye bado ana miezi 5, tuna ni mchanga bado sana, na mazingira yake bado yamekuwa ni hafifu kwa sababu mzazi ndio huyu ameondoka. Jaribu kuguswa ndugu yangu ili uweze kusogeza mkono wako wa pole kwa familia yetu hii. Asante.
BMP TV Professional Update.